Mwanamume mmoja ambaye inadaiwa kuwa ni mwalimu ameanguka na kufa katika hoteli moja mjini Kisii alikokuwa ameenda kupata chakula cha mchana. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kwamba mwanamume huyo ambaye anafunza katika shule moja katika kaunti hiyo ya Kisii alianguka muda mfupi tu baada ya kufika hotelini na kuitisha chakula. Wanaomfahamu wanasema kwamba amekuwa akiugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Mwili wake umepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kisii.
Amekuja ameomba maji na chakula, na kabla hajampea huyu mtu akaanza kutetemeka. Vile alikuja kutetemeka hivi akaanguka chini. Wakati tumekimbia kuja kuangalia hapa, tukapata yenyewe is down na hakukuwa amekula kitu na hakuwa amepewa hata maji, akaanza kutetemeka hivi. Ndio watu wakaanza kukuja sasa kumwangalia ni nini kilikuwa kinaendelea. Sasa vile tumeona yeye hivyo, tumeona mzee ametetemeka, ametetemeka, mzee akaenda hivyo.
Kisukari imeanza kuchukua watu wetu haraka haraka, na hatutaki kupoteza watu ovyo ovyo. Angesaidiwa immediately apate tembe, angesaidika. La pili, la mwisho, tuwe waangalifu. Mtu akisikia kamba amechoka, heli akimbie hospitali haraka, kwa vile level 5, level 6 iko hapa na mahospitali iko mingi.
Serikali ya Tanzania kupitia idara ya uhamiaji.